Naam, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha siku ya leo, kipindi cha Roho Mtakatifu. Mimi ninayezungumza nawe ni Mchungaji Godliven Maximilian Ngessi. Nikukaribishe katika kipindi hiki mahususi, na kabla hatujaanza basi tuweze kupata kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza fundisho hili kuhusu Roho Mtakatifu. Tunakualika uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi, utubariki kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Karibu sana katika kipindi chetu cha Roho Mtakatifu, na ikiwa leo ndio siku ya kwanza unafungulia televisheni yako kukutana na kipindi hiki au katika mtandao wa kijamii, kipindi hiki kinajikita mahususi kutufundisha juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kama Mungu, lakini pia uwepo wake kama nafsi hai ya kiungu. Ufunuo huu uko dhahiri kabisa katika neno takatifu la Mungu. Biblia inasema ya kwamba wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 8. Na sisi mahususi kabisa tunajikita na ile nafsi ya tatu ambaye ni Roho Mtakatifu. Katika kujifunza kwetu juu ya uungu wake, tuliangalia hapa, Biblia inatufundisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kulingana na jinsi anavyofunuliwa katika kazi zake za kiungu. Kwa mfano, yeye anaumba, yeye anafanya miujiza, na moja kati ya miujiza mikubwa alimleta Yesu Kristo, Mungu wa milele, katika tumbo la mwanamke. Yeye anayavuvia maandiko, yeye ndiye anayetenda kazi ndani yetu kutubadilisha ili tuweze kuwa na sura ya Mungu. Lakini jambo la pili, Biblia inamfunua Roho Mtakatifu katika uungu wake kulingana na sifa zake za kiungu, sifa ambazo zimefunuliwa kwa Mungu peke yake. Mfano, yeye ni wa milele, yeye ni upendo, yeye ni mtakatifu, yeye ni kweli. Zote hizi sifa zimefunuliwa kwa Baba, zimefunuliwa kwa Neno, zimefunuliwa kwa Roho Mtakatifu. Na eneo la tatu ambalo linafunua uungu wa Roho Mtakatifu ni kulingana na majina yake. Sasa tupo katika kipengele hiki cha ufunuo wake kulingana na majina yake. Na kwenye kipengele hiki tulijifunza ya kwamba tunapojifunza juu ya uungu wa Roho Mtakatifu kulingana na majina yake ya kiungu, Biblia inatufunulia majina yake katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kwa kazi anayoifanya kwa muumini au jukumu analolifanya katika maisha ya muumini. Kwa hiyo kuna majina ambayo yamefunuliwa kulingana na kazi yake kwa muumini. Lakini eneo la pili ni majina yaliyofunuliwa kulingana na asili yake ya kiungu. Na eneo la tatu ni majina yanayofunuliwa ya Roho Mtakatifu kulingana na kazi zake za kiungu. Sasa tuko kwenye eneo la kwanza, majina ya Roho Mtakatifu kulingana na kazi anayoifanya katika maisha ya muumini. Yako majina mengi ambayo Biblia imeyafunua, nilikwambia ni zaidi ya majina 132 ambayo hatutaweza hata kuyataja hapa tukayamaliza. Lakini tulianza na jina la kwanza kabisa ambalo ni msaidizi. Na leo tutaendelea na jina lingine, na vipindi vinavyofuata tutaendelea na jina lingine. Majina yote haya ya Roho Mtakatifu yanafundisha ukweli kuhusiana na uwepo wake kama nafsi, lakini pia yanafundisha ukweli kuhusiana na uwepo wake kama Mungu, kama vile alivyo Baba, kama vile alivyo Mwana. Sasa umuhimu wa majina haya ambayo tunajifunza, na hasa kwenye eneo la kwanza hili, kulingana na anavyofanya kazi kwa maisha ya muumini, ni ya muhimu sana kwa sababu majina haya yamefunuliwa kwetu na Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, hakuna mwanadamu aliyemuona Mungu, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo umuhimu wa majina yake haya ni ukweli kwamba yamefunuliwa kwetu na Mungu Mwana. Yesu ndiye anayetufunulia majina haya, na ndio maana tunafahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa lugha rahisi, Yesu anatufundisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Jina la kwanza ambalo tulijifunza katika kipindi cha kwanza na cha pili ni jina msaidizi. Hilo tulilimaliza.
Leo tunaingia katika jina la pili ambalo Yesu alilifunua pia, linaloonyesha kazi ya Roho Mtakatifu kama Mungu, lakini pia kazi yake kama nafsi. Jina hili ni karama ya Mungu, the gift of God. Karama ya Mungu ni moja kati ya jina lake. Ili tuweze kufahamu ukweli huu kuhusiana na jina hili karama ya Mungu, lazima tuangalie jinsi ambavyo Yesu alikuwa analitumia jina hili. Wakati anaongea na mwanamke Msamaria, ukisoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 10, Biblia inasema, kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Ukienda fungu la 13 na la 14, Biblia inaendelea kwa kusema, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Sasa hapa ni Yesu anaongea na mwanamke huyu Msamaria ambaye Biblia inatuambia alikuwa na maisha ambayo si mazuri, alikuwa ni kahaba, alikuwa na wanaume wengi. Hata kwenye sura hiyo Yesu anasema umekuwa na wanawake watano, hata huyo uliye naye si wa kwako. Sasa Yesu anajibizana na yule mama aliyekuwa amekwenda kuteka maji, na kutoka katika kile anachokifahamu maji aliyokuwa anaenda kuteka, Yesu anavuta usikivu wake amfundishe ukweli mkubwa zaidi. Na kwa ukweli huo unatufanya tufahamu Roho Mtakatifu ni nani, kazi yake ni nini katika maisha yetu sisi kama waumini na hata wale ambao bado hawajamuamini lakini wanaoitikia wito wake. Sasa yako mambo kama matano ambayo yameainishwa hapa yanayofunua ukweli kuhusiana na maneno haya ambayo Yesu anazungumza na mwanamke huyu Msamaria. Jambo la kwanza, mwanamke Msamaria alikuwa hajui karama ya Mungu ni nini. Ndio maana Yesu anamwambia kama ungaliijua karama ya Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hiyo karama ya Mungu mwanamke hakuijua. Jambo la pili, mwanamke huyu alikuwa afahamu ni nani anayeongea naye. Yeye kwa akili yake alijua tu ni mmoja kati ya Wayahudi, lakini alikuwa anaongea na mtu ambaye kimsingi ndiye Masihi. Na Yesu anamwambia kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani anayezungumza na wewe? Kwa hiyo kwanza hakumjua karama ya Mungu ni nini, lakini pili hakujua anayezungumza naye. Na hiyo inawakilisha wengi tu leo huenda hatufahamu karama ya Mungu ni nini. Lakini pia huenda hatufahamu Yesu ni nani, hatumfahamu. Na Yesu anatufundisha leo karibu ili tuweze kuangalia jinsi ambavyo anafunua kuhusiana na karama ya Mungu. Karama ya Mungu ambayo inafunuliwa hapa kwa mujibu wa mafungu haya ambayo tumejifunza ni maji. Na sio tu maji, ni maji ya uzima. Sikiliza vizuri, ndio tutafafanua huko. Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa hajui karama ya Mungu, hajui anayezungumza naye ni nani, lakini pia karama ya Mungu inafunuliwa hapa ni maji ya uzima. Yesu ndo anaifunua ya kwamba maji ya uzima ndio karama. Jambo la nne, hayo maji ya uzima ni chanzo cha chemchemi ya uzima yakibubujika uzima wa milele. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, Yesu anafunua hapa ya kwamba yeye ana uwezo wa kutoa hiyo karama ya Mungu. Na ndiyo maana anamwambia kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani anayezungumza nawe, ungalimuomba naye angalikupa maji ya uzima. Kwa hiyo mambo haya matano yamefunuliwa hapo kulingana na maelezo ya Yesu akiongea na mwanamke Msamaria. Sasa hebu tuangalie sasa kwa undani juu ya karama ya Mungu ambayo hapa Yesu ameanza kuifunua Karama ya Mungu ni maji ya uzima. Amegusia kidogo. Sasa hebu tuchimbe tuone jinsi ambavyo Yesu anatufundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu, hasa katika jina hili karama ya Mungu. Karama ya Mungu kwa Wayahudi walikuwa wanaamini ya kwamba maji ni karama ya Mungu, karama ya uzima, maji. Ndio maana hata Yesu katika mazungumzo yake hapa anamwambia mwanamke, laiti ungaliijua karama ya Mungu. Kwa hiyo wao walikuwa wanajua karama ya Mungu ni maji tu haya ya kawaida, haya maji ya kidunia. Lakini Yesu anamwambia ukweli mkubwa zaidi ya kwamba karama ya Mungu ni zaidi ya hayo maji. Hakunywa hayo, ni zaidi tu ya mbaraka wa maji. Mungu ana karama kubwa zaidi ya hiyo, ambayo kwa hiyo anatenda kazi katika maisha ya watu. Neno hili karama ya Mungu kwa Kiyunani ni neno dorea. Neno dorea linaweza kumaanisha kipawa, linaweza kumaanisha karama, au linaweza kumaanisha zawadi au gifti. Neno dorea. Sasa hebu tuangalie Yesu analifafanuaje zaidi hili neno la karama kabla hatujaangalia uungu wa Roho Mtakatifu kama unavyofunuliwa hapa kulingana na maelezo ya Yesu akisema kama ungaliijua karama ya Mungu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 utaenda mpaka mstari wa 38. Biblia inasema nitaenda mpaka mstari wa 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Zingatia sana hayo maneno. Yesu anasema kama mtu anaona kiu aje kwangu anywe. Alafu anafafanua, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Alafu Roho wa Mungu anafunua zaidi katika fungu la 39, anasema, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sasa zingatia maneno hapa ambavyo yamefunuliwa katika Yohana 7:37 mpaka 39. Biblia inasema, Yesu anasema mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Na yeye anasema atatoa maji, sio tu maji ya kawaida, ila ni maji ya uzima. Kwa hiyo hiyo inatufundisha kwamba Yesu anatoa maji, sio maji haya ya kawaida, ila ni maji ya kiroho ambayo yanatutafsiria kwamba ni maji ya uzima. Ni zaidi ya maji haya ya kawaida. Alafu Biblia inatuambia alinena habari hiyo ya maji ya uzima akimaanisha Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo anafunuliwa, ndiye maji ya uzima. Roho Mtakatifu ndiyo karama ya Mungu. Roho Mtakatifu ndiyo zawadi ya Mungu. Mungu anaitoa zawadi hii kwa kila mtu. Hata katika kufundisha kwake Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, aliwakazia sana, anawaambia tulieni mkingojea ahadi ya Baba, zawadi ambayo atawapatia. Kwa hiyo Yesu anapoongea na mwanamke Msamaria anamwambia kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani anayeongea na wewe, ungalimuomba na yeye angalikupa maji yaliyo hai. Kwa hiyo tunafunuliwa ya kwamba moja, Yesu anatoa maji yaliyo hai. Roho Mtakatifu anatolewa kwa jina la Yesu. Ukisoma hata katika mafungu yale ambayo tuliangalia katika kipindi kilichopita, wakati Yesu anatoa ahadi ya msaidizi. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 26 anasema Roho Mtakatifu ambaye atokaye kwa Baba. Ukisoma 15:26 Yesu anasema ni Roho Mtakatifu ambaye nitawapelekea au nitawapeni. Kwa hiyo Yesu ndiye anayetoa karama hii ya uzima au maji haya ya uzima, anayatoa kwa wanadamu wote ambao wanakubali kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Sasa mambo ya msingi ambayo tunapaswa tuyaangalie kulingana na uungu wa Roho Mtakatifu katika mafungu haya. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu hutoa uhai kwa viumbe vyake vyote. Yeye kama Mungu anatoa uhai kwa viumbe vyake vyote. Biblia inasema Ayubu 34 fungu la 14 hadi 15, akijikusanyia roho yake na pumzi yake, wenye mwili wote wataangamia, pamoja na wanadamu watarejea tena kuwa mavumbi. Ayubu 33 fungu la 4, roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Kwa hiyo Yesu anaposema Roho Mtakatifu ni karama ya Mungu, anamaanisha kazi anayoifanya yeye. Ndiye anayetoa uzima, na uzima anaotoa ni zaidi tu ya uzima wa sasa, anatoa uzima wa milele. Kwa lugha rahisi, ndiye anayetuumba upya kama Mungu muumbaji. Sio tu alituumba wakati ule wa mara ya kwanza, lakini anatuumba upya tulipoanguka dhambini. Waefeso 3:16 anasema awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama Mungu anatuumba upya, na ishara ya maji inatumika kuonyesha anatoa uhai wa kiroho. Jambo la pili, Roho Mtakatifu hukata kiu ya kudumu katika maisha ya wanadamu. Nini maana ya kiu ya kudumu? Ndani ya maisha ya mwanadamu, wewe mtazamaji, hata mimi na mtu yeyote, ana shauku ndani yake ya kupata kitu fulani ambacho kwa sasa hana. Akikipata bado hiyo shauku ipo, anatamani apate kitu kingine zaidi ambacho kitamridhisha moyo. Kwa hiyo hii shauku Mungu ndiye ameiweka katika mioyo ya wanadamu. Kila mwanadamu kuna shauku ya kudumu ya kupata kitu fulani ambacho ni bora zaidi. Sasa kwa bahati mbaya watu wanatafuta vitu hivyo mahali ambapo sio sahihi. Ndio maana hata yule mwanamke Msamaria, yeye alidhani ya kwamba ili apate furaha katika maisha ni kubadilisha wanaume, ni kubadilisha awe na huyu, kesho awe na huyu, kesho awe na huyu, huenda ataridhika kupata kile anachokihitaji. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba kila mtu anayetafuta kunywa maji ya duniani hapa atapata kiu tena. Yohana 4 fungu la 10, Yesu anasema kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Na hiyo inatufunua ya kwamba tutaendelea tu kuwa katika kiu ya milele, kiu ya kudumu, ikiwa tutakataa kupokea mbaraka wa Mungu au karama ya Mungu. Ndio maana sasa Yesu anasema anayekuja kwangu nitampa maji ya uzima, naye atakata kiu kabisa. Kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu akija ndani yako, ile shauku ya kudumu ndani yako inakata, maana yeye anakupatia ridhiko, anakupatia amani, anakupatia vyote ambavyo kimsingi unavihitaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakata kiu yetu katika maisha yetu. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu hutusafisha na kutuosha na uchafu wote wa dhambi. Na hiyo imefunuliwa kulingana na jina lake hili, karama ya Mungu, kama maji ya uzima. Anafunua ya kwamba ndiye Roho ambaye anatusafisha ndani. Tito 3 mstari wa 5, Biblia inasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Ezekieli 36:25 anasema nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hapa anafunuliwa, anatusafisha. Niliwahi kusikia msemo mmoja unasema kwamba pesa ni sabuni ya roho. Inaweza kuwa ni sawa, ni kwamba ni sabuni ya roho, lakini unafahamu sabuni kama wewe unaenda kuoga, ukijipaka sabuni utabaki na sabuni hivyo hivyo. Labda leo unaoga ili uwahi kazini, utabaki na sabuni? Hapana, utahitaji maji ili iweze kuondoa. Kwa lugha rahisi, pesa peke yake haiwezi kusafisha moyo wako. Pesa peke yake haiwezi kutakasa moyo wako. Unahitaji maji. Ninahitaji maji ili Mungu aweze kunisafisha. Na maji yaliyofunuliwa katika Biblia ni maji ya uzima, ni karama ya Mungu, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukuosha, ndiye anayeweza kuniosha. Na kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu ndiye sabuni ya roho.
Yeye ndiye anayeweza kututakasa. Roho Mtakatifu anaweza kukutakasa na kukuosha na uchafu wako wote. Hiyo imefunuliwa katika Biblia. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anaongea na mwanamke Msamaria, alikuwa anamwambia hivi, wewe umekuwa ni kahaba, mimi ndio mwokozi wako, nimekuja nimekufia. Lakini sio tu nilikufia, nimekuondolea dhambi zako, Mungu bado atakupatia zawadi ya Roho Mtakatifu ambaye yeye atakupatia ushindi wa maisha ya dhambi. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, Yesu anamwambia mwanamke Msamaria na anatuambia sisi leo ya kwamba tukiwa na Roho Mtakatifu atatusaidia, tutashinda maisha ya dhambi. Na jukumu hili ni la muhimu sana, maana ni nafsi ya Roho Mtakatifu ndiyo inayotusaidia kushinda dhambi. Jambo la nne na la mwisho tunapohitimisha kulingana na jina hili karama ya Mungu, Roho Mtakatifu amefunuliwa katika Biblia kwa ishara hiyo ya maji kwa sababu anatuburudisha mioyo yetu na nafsi zetu. Hii ni habari njema sana kuisikia. Sio tu kwamba atakusafisha alafu unakuwa safi umekaa hapo. Hapana, anaenda extra mile. Roho Mtakatifu anakuburudisha, ananiburudisha, ananipatia burudiko. Na hiyo ni jambo la msingi ambalo kila mwanadamu analitafuta, amani ya moyo. Hiyo inatoka kwa Roho Mtakatifu. Biblia iko bayana, imeandika katika Matendo 3 fungu la 19, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Nyakati za kuburudishwa zinamaanisha Wakorinto wa pili 3:17, alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo mahali ambapo Roho Mtakatifu yupo ndipo mahali penye uhuru. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya moyo wako, hapo ni penye uhuru. Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu, hapo ni penye uhuru. Hilo ndilo burudiko ambalo wanadamu wanalitafuta, kama mwanamke Msamaria alivyoitafuta, na mimi leo naitafuta, na wewe leo unaitafuta. Nikukaribishe sana katika kipindi kinachofuata baada ya kuangalia karama ya Mungu kama moja ya majina ya Roho Mtakatifu. Na ikiwa basi una swali, tafadhali utatuma kupitia namba ambayo inapita katika screen yako hapo, swali au hoja yoyote, nasi tutaifanyia kazi kulingana na jinsi ambavyo Bwana anatuongoza. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe sasa tuweze kuomba tunapohitimisha. Baba yetu na Mungu mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya mtazamaji na asante kwa ajili ya kipindi cha siku hii ya leo. Tupatie nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza katika kipindi kijacho, ili yote ambayo tunajifunza hapa yakatusaidie, yakatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako yatosha, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.